Kwanza nichukue fursa hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tukaweza kukutana hapa leo katika shughuli yetu ya uwekaji wa jiwe la msingi wa nyumba hii za maaskari na maafisa wa vyuo vya mafunzo. Kwanza tuwakaribishe katika wilaya ya Kati. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Kati ipo salama sana, sio salama tu, ipo salama sana. Kwenye wilaya yetu kiujumla, wananchi wetu wanafanya shughuli zao mbalimbali, hiyo kilimo, uvuvi, wafanyakazi wa biashara ya mali, kila mmoja anafanya shughuli zake na tunakwenda vizuri. Changamoto ndogo ndogo zipo, lakini hakuna changamoto kubwa ambayo inamzuia mwananchi kuendelea kufanya shughuli zake. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakukaribisha wilaya ya Kati, lakini nakusimamisha kwenye chuo cha mafunzo Hanyogo Mchana. Mimi hapa ni nyumbani, na nikisema nyumbani, kuna kamishna anajua kwa nini nasema nyumbani. Kwa hiyo recruit nilikuwepo hapa, advance sales nimefanya chuo hiki. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, napajua vizuri sana Hanyogo Mchana. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni, tunawakaribisha sisi ndio wenyeji wetu. Kwa hiyo karibuni sana Hanyogo. Mheshimiwa rasmi, mimi naomba nitoe salamu za mkoa, lakini kiukweli ndio fursa ya kipekee kumpongeza afande kamishna wa vyuo vya mafunzo. Makofi mengi sana kwa afande kamishna. Mheshimiwa, kwa nini nampongeza kamishna hadharani hivi? Kwenye kipindi kifupi tu ambacho yupo hapa kwenye jeshi hili la vyuo vya mafunzo, tumeona mambo mengi na makubwa ambayo kwenye utawala wake ameyasimamia. Ukienda mafunzo pale ulikuwa unakutana na ofisi ya makao makuu, ili paa ile limeshuka, hili limepanda, sasa hivi kuna ghorofa pale mbele. Ukiingia unapanda kwenye ghorofa, lakini na hata hiki ambacho kinafanyika hapa, hizi nyumba za maafisa na maaskari ni jambo kubwa sana mkuu. Mimi naomba nikupongeze hadharani, kwa sababu tunasema USIPOSEMA MDOMONI utasema kwenye moyo, lakini unajua kwamba kuna vitu vizuri vinafanyika. Afande, hongera sana. Mimi naamini kasi hii itaendelea kwa sababu serikali ya awamu ya 8 ni serikali ya mwendo kasi, haina kusimama. Na tunapozungumzia mapinduzi, maanake hayo ndio mapinduzi kwa sasa. Sasa mapinduzi ni maendeleo tu. Mambo yote mazuri ambayo anayofanya rais wetu wa Zanzibar kwenye serikali yake ya awamu ya 8, miundombinu ya barabara, majengo ya ghorofa na vitu vingine vyote vinavyofanyika, hayo yote maanake ni kulinda na kuyaheshimisha mapinduzi yetu ya mwaka 64. Nchi hii imepinduliwa kwa sababu wananchi wake tuweze kunufaika na hayo. Sasa wazee wetu wale walikuwa mapanga viunoni, wakaenda wakapindua. Sisi wa sasa tunataka tujenge maendeleo. Hayo ilikuwa ndio dhamira ya mapinduzi matukufu. Kwa hiyo nikupongeze sana afande kamishna, lakini pia tuchukue fursa hii kumpongeza rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiendelea kuifanya. Tunajua amefanya kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tumeona imeanza kasi kubwa zaidi. Na mheshimiwa, kwa taarifa tu kwamba ndani ya chuo chetu hiki tulikuja kufunga mafunzo na makamu wa pili wa rais hapa. Chuo kikaomba kutiliwa lami kwenye barabara yake. Pale kamishna, kwa taarifa tu kwamba wakandarasi wa Orko ni wako saiti na tayari barabara imeanza kuparwa. Ikijengwa barabara ya Cheji ikiwa lami, lami ile itapita pia ndani ya chuo cha mafunzo na kutokezea upande wa pili kule. Fedha tayari zimeshaingizwa na mkandarasi popote anasafisha barabara kuu. Wakimaliza kule wanaingia ndani kwa ndani ya chuo hiki sasa kutakuwa kuna lami kuanzia barabarani na kutokezea upande wa